Sarakasi zao pale pamoja na miondoko yao ya unenguaji, vipaji vilivyoje, na nitakuwa nikisema na mmoja wawili. Kumbuka mtazamaji, tuko katika kaunti ya Meru na tunakujia moja kwa moja kutoka katika uwanja wa michezo wa Kinoru, ambapo hakika vijana hawa wa kundi hili wamepata kuonyesha madoido na mbwembwe zao na vipawa vyao katika masuala ya unenguaji. Chabilecho Makori, mko vizuri, mko vizuri sana. Sijui nitazungumza na nani akaribia, nianze naye hapa tueleze mawili matatu kuhusiana na kundi hili la Sheriff. Najiita Sheriff. Jina hilo linatokana na nini?
Sheriff Dance Crew. Ni eti tulikuwa tunataka kuleta order kwa nini ya dance, kwa industry ya dance. Unajua kaa vile kuko maju sheriff ni kaa chief, unaelewa? So si ndo machief wa dance huku Meru.
Naam, na mnatambulika.
Ndio.
Na najua kuna tuzo ambalo mlishinda mwaka huu, mapema mwaka huu. Hebu tueleze kidogo kuhusiana na tuzo ambao mlishinda kama kundi tunapoendelea tuna mazungumzo yetu.
Okay, acha nishukuru gavana wetu, mkuu wa vijana na pia wote wenye walihusika kuandaa hiyo competition. Actually si ni Sheriff Dance Crew, one of the best. Tulishinda hiyo award inaitwa Kasoba. Ilikuwa imeorganiziwa ni Alcohol and Drinks Board, Controlling Board ya Meru.
Kwa hivyo mnaambia vijana wakae soba.
Wakae sober kabisa.
Na nyinyi mnaanza kwa kuwa mfano.
Wasikunywe pombe kupindukia.
Naam. Naam, na kuhusiana ile kundi lenu naona mko sita, pengine utuelezee mlibuni kundi hili lini na mlikuwa sita tu hivyo ama kuna wengine wamejiunga, na pengine kama kuna wengine wameondoka.
Tulianzia 2016, ilikuwa kundi ya shule, tulikuwa tunasomea Meru National Polytechnic. So pia hapa kila mtu hapa ni mwanafunzi. Tulianza tukiwa wengi actually around 9. So unaona tuko sita, bado kuna warembo wengine wako kwa track hiyo ya Mount Kenya Run. Yeah.
Kwa hivyo nyinyi ni wanafunzi kutoka shule na vyuo mbalimbali ama chuo kimoja?
Meru National Polytechnic hapa kila mtu ni brand ya Meru Poly.
Naam. Chuo cha kiufundi cha Meru. Na masuala ya muziki ni sehemu ya yale ambayo mnajifunza pale shuleni ama haya ni yenu ya ziada ya kando?
Hapa kila mtu ako na career yake tofauti. Ni eti juu ni talent, alafu unajua work work without play makes Sheriff a dance, a dull crew, unaelewa? So lazima tu dance ili tusiboeke na masomo.
Naam. Na mnapokuwa mkifanya masuala haya ya muziki na kucheza densi, kuna watu ambao wanasema kwamba niko na miguu yote miwili ya left. Kuna watu kama hao ama mtu yote mnaweza kumfunza akajua kucheza. Kama mimi unaweza kunifunza nikajua kucheza. Na Makori, najua Makori nitamuita hapa aje tuone kama mimi na Makori tunaweza kujua kucheza. Tunaweza?
Anybody can dance. Hiyo ni ABCD.
Muhimu huwa ni nini?
Actually unajua si tuko flexible, hauwezi zeeka haraka, bado tuna earn pesa kwa hiyo nini, kwa hiyo shughuli yetu tukisoma. So hadi unapata rent si shida, food si shida pale shule, kaa wengine wenye wako idle wenye wa dance, unaelewa? So hatusumbui wazazi na mambo ya kaa hizo hizo.
Katika chuo cha kiufundi wewe unajihusisha na masomo ya somo lipi?
Mimi nasomea business management.
Masuala ya biashara. Na masuala ya biashara yanafungamana vipi na hiki kipawa chako? Kuna vile ambavyo yanaingiana?
Actually, juu naweza saidia kumanage do tukishinda mahali, unajua tunaweza jipanga vile tunaweza buy costume yetu tukienda mahali. Actually unajua kwenda shule si lazima ukuwe daktari. Una apply ile knowledge umeenda kusoma hapo kwa life, kwa vile una run life yako.
Kwa hiyo ndoto yenu nyinyi kama kikundi ni kufikia wapi? Mcheze dance hadi mfikie kiwango gani pengine?
Tunataka kuandika jina ya Meru kwa kitabu cha nationwide.
Katika madaftari ya historia ya kumbukumbu. Na tupate mwingine aje tu, nani mwingine hata angependa kuzungumza tukimalizia ili tuende katika njoo njoo hapa, njoo njoo.
Lazima tu
Na Mdevi, hebu tueleze pengine wewe ni nini kilikupa msukumo kujiunga na kundi kama hili la kucheza dance?
Dance, kitu ya kwanza dance ni fun. Fun sana, unajifunza vitu mingi, unatembea, unafika pale hadi ungetegemea. Dance kitu poa sana. Naweza funza anyone na ni fun tena, mbaya sana.
Hata mimi naweza kujua mmesema.
Ai, kuja tufunze, kuja tukufunze utaamini.
Mtaanza tu sasa hivi. Na pengine ukiangazia pale ambapo nyinyi mmetoka hadi pale ambapo mmefika, umesema dance inaweza kufikisha mbali.
Sasa hivi tu.
Kwa mfano imekufikisha sehemu kama zipi ambazo pengine ungedhani ungeweza kufikia sasa?
Mimi kwanza napenda kutembea. Kutembea, nimetembea sana, show mingi tunaitwa tu, unapata mtu anafurahia vile mna dance. Anakuja anachukua namba, anakupigia simu, anawaambia kujeni, niko na same for example hivi wedding ama occasion yote tu anaambia kujeni to dance. Anakuja, unajua hadi hapo bado unapata na marupurupu tu pale hivyo. Yote unapata. Natusaidia sana. Kwanza si hadi tuko shule. Ndio.
Kwa hivyo kuna ufadhili mwingine huo mnapata wa fedha ama tu ni mkiitwa sehemu kucheza zile ambazo mnalipwa peke yake? Kuna mapato mengine huo mnapata?
Kwa sasa mapato, najua watu wakifurahia kudance unapata anawaambia shikeni mkunywe soda. Anawaambia tena wakati kama mmedance hivi anawalipa. Sinaelewa sasa. Napata tena kwa show kama for example show hivi mmechapa kitu poa sana. Lazima at the end of the day mtapewa kitu yenu. Iko na mapato sana.
Si ndio? Niko na mapato bana.
Naona unakubali.
Lakini nakaa kama muamini.
Na sawa, pengine kwa kumalizia, nani atamalizia kutoa kauli yake ya mwisho ya kusema mna wito upi kwa vijana ambao wana vipawa kama nyinyi ambao pengine wametulia pale wanasomea masomo tofauti? Mna ujumbe gani kwao?
Ningependa kusema kama uko na talanta usiwaste uko nje, drugs, hiyo kutembea, do something, itakusaidia. Usijiwaste. You can do it, you can make it. Yeah.
Natty Mwalimu. Kuna watu wengine wafanya mini shangae, wao husema Wameru hatuwezi imba. Huu ni wimbo wenu, sikizeni kwa makini. Huyu ni Mmeru na tena ni Murasta. Sisi Wameru akia Mungu tuko sawa, yaani tuko ngangari.
Wacha tuongee mawili matatu. Mwanzo, Natty Mwalimu ndo nani?
Natty Mwalimu anaitwa Rafael Kaloyo Munjuri, alafu jina ya usanii anaitwa Natty Mwalimu. Ni msanii wa Mbenga hapa Meru. Mi ndio King of Mbenga.
Ulianza anzaje hadi leo hii na ngoma zipi umetoa?
Albamu yangu ya kwanza ndio hiyo inaitwa Wameru Tuko Sawa, ndio nilitoa ikiwa albamu ya kwanza. Sasa hiyo ngoma ndio imeshika Meru yote na inapendwa na kila mtu. Sababu hiyo ngoma inaangazia Wameru. Sababu kuna wakati Wameru walikuwa wanaambiwa hawawezi imba. Na mimi nikaenda nikakaa chini pale, nikatunga wimbo inaitwa Wameru Tuko Sawa. Wanasema hatuwezi, sisi Wameru tuko sawa tena tuko ngangari kabisa.
Yaani Wameru mnaweza kuimba. Sasa huu mwaka labda unapangaje? Kalenda yako ikoje?
Huu mwaka wa 2020 tuko sawa. Mafansi wangu wote nawaambia watarajie kitu mpya. Tena kuna yenye imetoka ni vile haijamalizia inaitwa Slay Queen. Hiyo ndio hiyo ngoma inaitwa Slay Queen.
Slay Queen.
Slay Queen, Slay Queen, Slay Queen ni mkora kiujanja. Okinya kirabu mburekie mbere agetia nguku. Bwakarakara agetia nsobi cia goro. Slay Queen, Slay Queen, Slay Queen ni mkora kiujanja. Yes.
Ilikuwaje ukaamua kuimba Slay Queen na kuimba Slay King?
Slay Queen sasa, Slay Queen kuna vinye wametokea, kuna hiyo generation imetokea na imeumiza wanaume sana. Hakuna mwanaume ali, kila mwanaume anaumia na Slay Queen.
Boy Child anaumia?
Ukienda huko wanakula, wanafanya kila kitu, boy child ndiye anaumia baadaye kulipa bills na nini, alafu baadaye anapotea. Sa
Hebu imba, imba kingine kadogo. Tupate raha.
Slay Queen, Slay Queen, Slay Queen ni mkora kiujanja. Slay Queen, Slay Queen, Slay Queen ni mkora kiujanja. Okinya kirabu mburekie mbere agetia nguku. Bwakarakara agetia nsobi cia goro. Slay Queen, Slay Queen, Slay Queen ni mkora kiujanja. Meru County arume baingi, Tharaka Nithi arume baingi, Kenya yonthe arume itonetue mwanki. Yes.
Sasa unajiona wapi miaka miwili mitatu ijayo katika hii taaluma yako ya usanii?
Naona naenda far sababu music yetu ya Meru sio vyenye ilikuwa kitambo. Kitambo ulikuwa hata wakati nilitoa Meru Tuko Sawa ulikuwa unauza CD unaambiwa lete ngoma ya tribe zingine. Lakini saa hii hata ukienda Wameru saa hii wako sawa kabisa. Ukienda kwa event unasikia hata wale wa mama wa Kongo watasema hiyo weka hiyo ngoma ya Kimeru, hatutaki hizo zingine. Kwa hivyo tuko sawa, na tena hata wale gavana wameingia saa hii wanatusupport kama wasanii. Ile kitu naweza sema media zetu nazo zisupport music ya Kimeru. Na kama ni presenter ajue kuna pesa ya, kuna haki ya msanii na yake. Kwa hivyo hakuna siku Natty Mwalimu atakuwa presenter. Kwa hivyo hata ukicheza ngoma yangu wewe ujue pale, unione pale, unipee kazi, ni sawa. Na yeye akitangaza pale utasikia ni sawa. Kama ni NTV wanapewa kazi. Kwa hivyo kwa tofauti.
Asante. Kesho una perform katika mbio?
Tuko hapo sana. Nawaambia tuko hapo tena, mashabiki wangu tuko ngangari pale. Tutakuwa tutafanya mambo.
Asante sana mwalimu. Nenda utese ukuwe mwalimu zaidi ya mwalimu.
Nĩ bwega Mũrungu mũmbi wa igũrũ na nthĩ ĩno tũigeretwe kĩao ũgatũtharima. Naitwa Single L Star, yani star kutoka maeneo za Meru. Kidogo nang'ang'ana nipenye kule
Ushafika?
huku, sio mbele sana, nang'ang'ana.
Mbele bado hujafika. Huo wimbo nimekuja nini kilikupa msukumo wewe kuimba?
Nilienda nikafanya nyimbo na msanii anaitwa Kizobi.
Kizobi, tukaenda video, ikakuwa sasa naenda Nairobi kufanya video shoot. The moment naenda kushoot akapotea. Wazee akanipea auditions zingine zikanishindwa. Nikasema sasa this thing is hurting me. Nikaenda nyumbani kidogo kutulia kwa sistangu pale. Nikauliza Mungu, nimekukosea na nini? Labda mimi ndo mwenye dhambi, sababu napanga video shoot nikuje ni shoot, lakini ija happen. So nikamua niandike nyimbo ya kurepent kwanza.
Oh, kwa hivyo ndio ukaandika wimbo huo.
Ndio hiyo nimekuja, yes.
Na mbali na wimbo huo kuna nyimbo nyingi tu ambazo umeimba kwa lugha ya Kiswahili na vile vile lugha ya Kimeru ya eneo hili.
Ya Kimeru, yeah.
Nini kimekufanya wewe kuchanganya lugha zote mbili?
Sababu kwanza mimi I'm a very proud Merian. Yani napenda Meru, napenda yani napenda najipenda nikiwa Mmeru. I'm a very proud Merian. So nikiimba kwa Kimeru pia wengine wananiuliza pia niimbe Kiswahili na ni vizuri nachanganya hivyo.
Na pengine unaweza kusema kwamba mtindo wako ni upi unapokuwa ukiimba, yale maudhui, zile mada, zile topic ambazo unaweka katika nyimbo zako, maudhui yako huwa haswa yanahusu mambo gani katika jamii?
Yani ni kinda social life. Whatever is happening in our community, that's what I sing. Naweza kuona hivi pia wewe nikakuimba. Ita depend.
Kwa hivyo utaniimba tukimalizia. Nitakupa sekunde 20 uniimbe, ama nataka kumwimba mwelekezi wangu Mike?
Nitakuimba pia. Nitaimba venye wewe mweusi na umevaa black.
Sasa vipi tena? Tuache hayo, sasa utaharibu mambo. Mbali na hayo, wewe umekuwa ukiimba kwa miaka 10 sasa.
Miaka 10 na si 10 peke yake.
Zaidi ya miaka 10.
Nilianza kuimba nikiwa shuleni.
Naam. Unaweza kutueleza upeo wa uimbaji wako, pengine kuna tuzo umewahi kushinda ama kuna chochote ambacho unaweza kusema kwamba huu ndio upeo wa uimbaji wangu kufikia sasa, ama ile climax ya uimbaji wako kufikia sasa?
Yeah, the year 2016 niliwin award ya Rising Star of the Year, Mwafaka Award, and it was first award kuja Meru ya mziki. So I'm a very proud one kujua mimi ndo mtu wa kwanza nileta kikombe ya mziki Meru. So that is the award yenye niliwin, na kutoka hapo nikaamua tena nisiingie kwa award nyingine, nitulie tu. Sababu pia singetaka kuwa frustrated juu hata hiyo ilikuwa na challenge, though niliwin, it was a bit tricky.
Lazima kuwe na ushindani. Hiyo ni kawaida. Unajua umesema kwamba umekuwa ukiimba kwa zaidi ya miaka 10 na bado unajihisi kwamba bado haujafika, bado hujafikia pale ambapo ungehitaji. Pengine ni changamoto zipi kuu ambazo unaweza kusema kwamba huwa zinakuzuia wewe kufikia katika ule upeo wa juu zaidi ambao ungependa?
Kwanza siwezi sema sijafika hivyo sana, sababu mziki unanilisha, mziki unaniprovidea kila kitu yenye nataka, especially ikifikia kwa eneo hii yetu ya Meru. So mziki uko poa, challenges ni mingi, lakini kufika pale mbele inakuwa ni ngumu kidogo, sababu unajua siku hizi kama wewe sasa umekuja hapa tukapatana, imekuwa ni muhimu sana sababu the moment nitaanza kukuapproach online ucheze mziki wangu, utaanza kunidai vitu zingine. Most of the presenters
Sasa unazungumza kwa jumla, lakini generally, yani kwa jumla.
wamenifail juu ya vitu kama si ati ni si NTV, si nini ama nini.
Naam, endelea.
So nasema tu producers na what do you call presenters. Okay, tafadhali kama unaona msanii ni upcoming, hata kama ni msichana, ni mrembo ama ako vipi, mpe hiyo chance, cheza mziki wake bila kumuomba ku okay.
Naam, umepata kuzungumzia swala hilo, na pia tukimalizia, wamesema kwamba leo ni siku ya kimataifa ya kuenzi lugha za mama ama lugha za kwanza kwa wale ambao ungependa kuziita namna hiyo. Wimbo wa Kimeru ambao umeimba ambao unaupenda zaidi ni upi?
Niko na latest hiyo nimeimba, nime freestyle kidogo, lakini hapo kitambo niliimba nyimbo ambayo nilianza nayo ya Kimeru, ilikuwa inaitwa Ana Baku. Ilikuwa inasema atwe ana baku Murungu utwigerwe kia ona ututharime. Vile vile kuna nyimbo inaitwa Marieta.
Inamaanishaje hiyo kwanza? Hiyo inamaanishaje hiyo?
Anabaku inasema we are your children, oh God, have mercy on us and forgive us. And now we have a Marieta song pia ambayo pia imehit sana kwa eneo hii yetu, watu wanaipenda sana.
Ya Marieta nayo inamaanishaje? Wewe umemwimbia mtu ama ni?
Marieta niliimba, it was a kind of village girl mwenye, yani watu wa village ndo walimlipia school fees. Then after kumlipia school fees akaenda akaajiliwa, tuseme kama vile wao wanafanya NTV. Kumbe wakati ulianza, ulikuwa unasoma, ulikuja ukachangiwa. Sasa wanakuja pale NTV kukuambia at the end of the month, mazee, wewe nilikuja na yams, nilikuja na miwa, ni mimi nilileta kuku. Kwa hivyo ni Nigawie mshahara wako. Na unaelewa sasa ule msichana anaitwa Marieta ni msichana. So the moment anakosa pesa, akiwapea yote alibakia akakuwa prostitute, akaharibika sababu anataka kukaa kama wasichana wengine. So it's just a song yenye inafunza community on how to live, yani usitegemee mtu, yeah.
Mambo ya maadili, nidhamu na mambo kama yale. Naam.
Kama umemsaidia tenda wema, nenda zako.
Tenda wema nenda zako, usitarajie kulipwa. Maanake anasema kumpa ni kumpa, asiyekupa kumpa akupae ni kulipa. Lakini tuache hayo.
We, hiyo ni kali.
Pengine utayatungia wimbo hayo.
Aha.
Tukiangazia maudhui ama zile mada, zile topic ambazo watu ama wasanii wa kizazi kipya wamekuwa wakitunga, wengi wamekuwa wakilaumiwa kwamba mnatunga nyimbo ambazo mtu hawezi kusikiliza ule wimbo akiwa na wazazi wake. Wewe unafanya nini kuhakikisha kwamba nyimbo zako ni nyimbo ambazo watu wanaweza kusikiliza wote katika jamii na wakasaidika?
Haya, kwanza mi najiheshimu kama mimi, inaanza na mimi. Mimi nataka watoto wangu wakuje waone nini in future. Wataona mama yao alikuwa anafanya tabia mbaya kwa mtandao ama itakuwa vipi? Kwa hivyo mimi kitu ya kwanza ninaimba nikiwa najua, yani hii ni kitu itakuja kujenga hata generation ambayo inakuja. It's not, I'm not singing about ati ya leo peke yake. So mtu tu na design yake ya usanii.
Na pengine kwa kumalizia, una ujumbe gani kwa wasanii ambao wanaibukia, ambao hawajafikia ulipo, wangependa kufikia ulipo, na pia kwa wale ambao unahisi kwamba kitu fulani kifanyike alafu nitapata kukua zaidi na hata wasanii watapata kukua zaidi?
Oh, kwanza ningetaka kukwambia wewe upcoming msanii, yani wewe ambaye ni upcoming artist, yani si easy, inakuwa ni ngumu sana. It's very tricky kuwa umefanya usanii kwa miaka zote lakini na upati kitu. Usanii huanzi kulipa leo leo. Mimi nililala mpaka nje, sikuwa hata na chakula, lakini saa hizi nakwambia usanii unalipa. So at least tulia tu, give yourself time, give yourself good time, take your time, omba Mungu sana pia na ujitume, don't give up, utafika.
Asante, tupe kapela kidogo, sekunde 30, wimbo mwingine mmoja, chagua wowote ambao hujaimba.
Naweza imba Murungu.
Sawa sawa. Sekunde 30 tu.
Oh. Acha niimbe Marieta juu nilimba Murungu.
Sawa sawa.
Nibunogetie mutwe ntura yonthe, nibwanthomithirie ndibukumbatĩka mũno thĩna cianu cionthe nĩ Marieta bia kũrĩa na bia kũnyua nĩ Marieta mĩrimũ yenu yonthe nĩ Marieta ng'ombe ikĩbandithua nĩ Marieta. Hizo nyimbo zote ziko YouTube, unanitafuta pale kama Single L Star ndani ya YouTube, kwa mtandao Instagram Single L Star, Facebook Lynn Kendi. Asanteni sana NTV kwa kuja kwetu.
Naam. Asante sana basi, umemsikia Lynn Kendi hapo na la ziada sina.